Kata zote 26 kazi imefanyika. Tumepata fedha kutoka serikalini na mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 50 katika jimbo hili kwa muda wa miaka 5. Lakini mimi nataka niwahakikishieni, ninafurahia kuendelea kuwa mbunge wenu. Ninafurahia kuendelea kuwa kiongozi wenu. Ninafurahia kuendelea kuwa kiongozi wenu kwa sababu ninajua changamoto zipo. Na mimi natakiwa niwe sehemu ya kutatua hizo changamoto. Na najua ili niwasemee lazima niwe bungeni. Siwezi kukaa mtaani hapa nikawasemea. Lazima tubanane mle mle inapotoka keki ya taifa. Na mimi nachungulia kamgao kamo. Ndo kazi ninayofanya pale. Na bahati nzuri mimi huwezi kunihonga. Kiwango hicho kilishavuka. Sababu najua elimu hii ni ya kwangu, Mungu amenisaidia. Na mimi kimsingi nimechangiwa na watu wa kawaida kabisa. Si mnajua? Ndugu zangu niwaombe. Kama nilivyosema mwanzoni, mkutano huu ni wa mwisho leo. Tutafanya mikutano mingine ya kijamii. Lakini bahati nzuri, ili nirudi tena, nahitaji baraka zenu. Ili nirudi tena nahitaji baraka zenu. Hii kazi najua ni ngumu ya kupambana na watu wenye hela zao. Kupambana na watu ambao wanajiona wao ndio wao mbokofa pande pa kutusile, si ndio? Lakini najua kwa uwezo wenu na kwa nguvu zenu, iye ndio mwenye jambo hili. Wote watazunguka hapa, ndo finali. Hapa kwa wananchi na wana CCM panaitwa mtakuja. Wewe zunguka, mtakuja hapa. Uongo kweli? Sasa nipo katikati yenu. Ya kwangu nimeshamaliza. Nataka niulize maswali mawili hapa. Nawashukuru watu wa Ukonga kupitia ULIDA. Juzi walikuwa na mkutano wao, wakanichangia shilingi 500,000 ya kuchukua fomu. Nashukuru sana, upigeni makofi, peleka salamu. Lakini pale Ukonga Dodoma napokaa, tuna marafiki zetu ambao nikiwa na shughuli pale nyumbani, wakipata watu ndugu zangu na watambulisha pale, na wenyewe wamenichangia 500,000 ya kuchukua fomu. Lakini mpango pia akina mama UWT walianza mapema sana, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi hapa nyumbani, wakachanga pesa. Akina mama wanashukuru sana, asanteni sana. Sasa nikija nikaona hivi, nikasikia mnavyozungumza, mnaponitetea, mnavyonipigania, mnavyoniunga mkono, mimi napata nguvu sana. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Kitendo cha kuendelea kuniunga mkono, mnatia nguvu. Na kwa sababu ni watu wachache, kwa sababu sasa hata kama Yesu alikuja duniani, Yesu mwana wa Adam, si ndio? Kama alikuja hapa duniani akawa hata wa vipofu akawashika wakaona, lakini akafufua mpaka wafu, akaponya na wagonjwa, akaponya na wenye ukoma, lakini akaenda hata kwenye sherehe divai imepungua akajaza mpaka pomoni. Lakini mwisho wa siku walikopo kina Yuda walimpiga misumari inchi 6. Mbona ni nkimba mwana nyamugesi? Na majaribu si hapo. Lakini wengi wapi sio? Lakini nyinyi wengine mnatembea na huwa mnanipigia simu mkionyesha namna ambavyo tumefanya kazi. Kazi hii mnayoiona nzuri sikufanya peke yangu. Nimepata uungwaji mkono mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia. Wapigieni Mama Samia na serikali yake, wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Lakini nimepata ushirikiano mkubwa wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali, wapigieni makofi. Lakini nimepata ushirikiano mkubwa sana kwa nyewe wananchi wa Tarime vijijini, jipigeni makofi na Mungu awabariki sana. Hii kazi nimefanya na waheshimiwa madiwani, wapigie makofi sana. Tulikuwa na mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri na wajumbe wa kamati mbalimbali. Tumefanya ushirikiano kwa pamoja, kazi hii imezaa matunda na mmeiona. Sasa Leo hapa nilipo kijana wenu, nina uwezo wa kutembea kifua mbele kabisa kabisa. Katika wabunge ambao ukiitishwa mkutano huwa sifikirii sana kwamba nitaenda kusema nini, na huwa sifikirii sana kwamba nitaendaje. Ninajua wanaweza kuwa wabaya wamepangwa nizomiwe kama wale wamepanga pale Nyamongo. Mimi wale nimesha wasamehe. Nia njema hailogwi, nia ovu ndio inalogwa. Kwa hiyo nimeenda pale mimi sikuwepo, ila walipotoka tungatia timu. Kwa hiyo nimepita Susuni, nimepita Manga, na watu wako tayari kweli kweli. Sasa hapa kata ya Itilyo, najua mheshimiwa diwani alisoma juzi utekelezaji wa ilani, lakini nataka niwaambie nyie mnafahamu, mlikuwa mnagombana hapa shule ya sekondari Itilyo, nikawaambia hii kata hata tukiona sekondari kila kijiji sio shida. Uongo kweli? Tukaambia jengeni sekondari, watoto wasome, ni mali yetu, ni mali ya serikali. Na mshukuru Mungu kwamba ninapozungumza hapa tunayo sekondari ya Kangaliani hata kama ina mapungufu. Kwa hiyo Itilyo ipo na Kangaliani ipo. Nimeacha viporo viwili, shule ya msingi Segese na chekechea Brandi. Nataka niwahakikishie, mkinirudisha tena wakati huo Mungu ukifika, hayo yataisha mapema sana. Na tulishapanga kuwa na kituo cha afya hapo Nyankoni na eneo limetengwa. Kwa mimi na wenzangu mtakaonipa, maana yake utapata kituo cha afya hapo. Hapa angalau maji hapo hapo, uongo kweli? Hata mvua ilikuwa ikinyesha kutoka hapo Mliba Mwakaganili kwenye ile daraja leo mnapita hapo, kuna watu tumekata uchumi wao, uongo kweli? Hapa hata Nyambugu hanoiga, si ndio? Najua kuna shida shida hapo kidogo kwenda Nyankoni, ipo kwenye pipeline, si ndio? Hii habari ya umeme, William alikuwa anatamba. William, unajua sisi bwana, sio sisi ni wajanja. Uweze kutoa kumle kile mtu igama wakore kitu sana humbuko, si ndio? Sasa tunakuja hapa. Isi zamu ilikuwa kule, zamu inarudi hapo Itilyo na Kangaliani. Hapo vipi? Lazima ujue namna kuishi na wenzako. Unapasia mipira, si ndio? Lakini nyie hapa mlijenga sekondari ya Nyanungu kwa mtindo wa Saiga, najua watu waliumia, watu walikamatia ng'ombe, na mshukuru Mungu nasimama hapa leo. Hiyo ni high school. Tumejenga mabweni, tumeweka vitanda, tumeweka maji. Tarehe 8 mwezi wa 7 watoto wa kidato cha 5 watasoma hapo. Na shule tunaipandisha hapo, itakuwa chuo cha ufundi hapo hapo. Tunapozungumza leo kuna mradi wa maji mkubwa zaidi ya bilioni 1 utahudumia vijiji vyote vya kata ya Nyanungu, lakini pia na kata ya Goronga mpaka Kitawasi. Tunapozungumza sekondari Nyanungu inajengwa milioni 583, hakuna mwananchi amechanga hata shilingi 100. Kwa hiyo tutapunguza changamoto ya watoto kuja umbali mrefu kwenda hapo. Tunapozungumza hapa amesema William kituo zahanati Kenya Masabi, kituo cha afya zahanati tunajenga Masurura na Kitawasi. Lakini leo napozungumza watu wa Kwihancha, magari ya kwenda Mwanza yanalala Kibaso. Yanalala Kibaso. Sio bahati mbaya, kuna kazi imefanyika. Kuna watu wamegombana, wamepigwa mishale, leo magari yanalala pale. Kuna mtu anasema eti alipiga simu akaomba kituo cha afya Kwihancha, sio kweli. Kile kituo ni mapato ya ndani, tumeenda mpaka Ngicho shule ya msingi zaidi ya milioni 300 inajengwa pale. Nikiwa TAMISEMI naibu waziri, tuleta fedha tukapata mabweni Gibasa sekondari, Nyamwaga sekondari, JK sekondari, Nyaibara sekondari, imeenda hiyo. Tumeenda mpaka Chungu sekondari. Nenda mpaka Nyabirungu, kazi imefanyika watu wa Kwihancha. Kwa wanapokuwa wananiunga mkono mimi nafurahi, mnanitia nguvu kwamba kazi niliyofanya mnaitambua na mnajali. Akitokea katika msafara wa kenge, mamba akitokea sio mbaya. Ila mamba kenge wasio wengi, mamba wao wengi, tutaishi kwenye mto humo humo. Lakini watu wa Goronga hapo wanafahamu, nenda mpaka Nyarukoba. Kile kituo cha afya zimepigwa fedha zaidi ya milioni 700. Nimefanya vikao mara kadhaa nikiwa TAMISEMI, nimekuja kama mbunge. Nafurahi leo kusimama kusema Genkuru sasa ni kituo cha afya, watu wanafanyia operation Genkuru. Wanapata na mradi wa maji. Tumejenga sekondari mbili mpya na shule za msingi. Nenda Keurumbe zinafanya. Na tunaenda kuruja pale.
Nenda hiyo Nyamwaga, hayo majengo hayakuota. Walipitisha, tumesimama na madiwani, leo halmashauri imekamilika, uzio mnauona, tunajenga mochari ya kisasa, tuna jengo la ICU la wagonjwa mahututi, tuna magari 4 ya wagonjwa mahututi katika jimbo hili. Tunapozungumza watoto wa Kimusi walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka Kimusi kuja Nyamwaga na maeneo mengine. Leo ninapozungumza hapa Kangaliani mbele yenu, Kimusi sekondari watoto wanasoma. Nenda Nyantira, walipata shida watoto wakati wa mvua kutoka Iteremia. Ninapozungumza leo shule ya msingi pale wa Iteremia watoto wanasoma. Mradi wa maji haukuwepo. Lakini tunapozungumza kuna mradi mkubwa wa maji utaenda mpaka Kanyange Nyakalima, unaenda mpaka Ntagacha, unakuja mpaka Kimusi. Mkandarasi yupo site anafanya kazi. Lakini hii Mliba imepita, wanagombana kujenga sekondari ya Mliba. Nikamwambia msiogope, itakamilika. Namshukuru Mungu mpaka leo watoto wanasoma Mliba sekondari, Bungulile sekondari ipo. Hii Bungulile shule ya msingi ilikuwa magofu. Leo imekuwa kama sekondari. Nenda mpaka Takali ilivyokuwa. Nenda mpaka Kobori. Kazi imefanyika sana katika jimbo hili. Wewe nenda Kanyange sekondari, Kanyange ile tumepeleka maji, tunajenga majengo, maabara zinajengwa katika ile shule. Hiyo Magoto kituo cha afya kimeboreshwa na gari tumeweka pale station. Kebwaye pale hakukuwa na umeme, hakukuwa na daraja, hakukuwa na zahanati. Vyote ninavyozungumza vipo hapo. Nenda Nyalero, ule mradi wa maji amefanya alipewa kazi pale Joshua Usegwani hala. Lakini mradi wa maji pale haukuwepo pale Nyalero. Shule ya msingi Nyalero ilikuwa gofu. Ilileta ugomvi kati ya wenye viti na mheshimiwa diwani. Leo wanaheshimiana, kazi inaendelea katika eneo lile. Nenda mpaka Rozana, kazi imefanyika pale. Vijiji vyote vinne vya kata ya Nyalero. Wewe shuka nenda mpaka Kibasuka. Nenda ile Nyarwana. Sasa tunapozungumza tunajenga mabweni mawili, Genge sekondari na Nyarwana sekondari, na kituo cha afya tumeboresha. Ninapozungumza Wegita nao wamepata sekondari na imesajiliwa. Shule ya msingi Kesaka haikuwepo, ipo shule ya msingi lakini kuna mradi wa maji katika eneo lile. Hiyo Kyore inayozungumza leo wana sekondari tatu, Nkerege sekondari, Kewamama sekondari na Nyagisa sekondari, na zahanati kila kijiji. Kazi imefanyika katika eneo hilo. Ukienda kata ya Manga, hiyo Manga sekondari sasa hivi inakuwa ipo ni high school. Nenda Mtana sekondari tumejenga. Nenda Bukenya sekondari, mradi wa maji, kituo cha afya katika eneo hili. Nenda mpaka Komaswa, Somba Nyasoko, Nyamirambaro, kazi imefanyika katika eneo hili. Kuna mradi wa maji pale. Lakini amesema hapa kiongozi kutoka Bumera, hizi sio story, ni kazi imefanyika. Sasa ndugu zangu, wenda mwema amekwambia Kubiterere sekondari, nenda mpaka Nyamuhonda, nenda Susuni mpaka Nyabirungo, kata zote 26 kazi imefanyika. Tumepata fedha kutoka serikalini na mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 50 katika jimbo hili kwa muda wa miaka 5. Tumejenga sekondari zilizosimama zinafanya kazi zaidi ya 24. Tumejenga shule za msingi zinazofanya kazi zaidi ya 14. Tumelima barabara katika jimbo hili kwa kiwango cha kutosha. Sijasema kwamba kazi imeisha, hapana. Safari ni hatua. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kazi hiyo niliifanya makusudi kwa sababu walisema huyu ni mtu wa begi, lakini ningetaka niwaonyeshe nini maana ya kupigia kura mbunge. Nikataka nionyeshe nini maana ya uwakilishi. Nina imani kama kuna mtu atatokea kaja akavaa viatu vyangu, ana kazi ya ziada ya kufanya. Ana kazi ya ziada ya kufanya. Kwa sababu maisha yangu mimi ni ngumu sana kuyaishi. Mtu ambaye anapenda kupandisha mabega huwezi kuishi maisha yangu. Mtu ambaye unajisikia huwezi kuishi maisha yangu. Mtu ambaye una nyondo huwezi kuishi maisha yangu. Mimi naishi kila mahali.